Thank you very much. Jina langu ni Jimmy Wagakafo. Mimi ni mkaaji wa Nakuru na tena kiongozi na chairman wa The Mountain Lift Movement Nakuru County. Tuko hapa leo na viongozi, tuko na viongozi wa youth, tuko na viongozi wa nyadhifa mbalimbali, tuko pia na wale ambao wanawania viti katika Nakuru County kwa uchaguzi unaokuja. Na tuko hapa leo kwa sababu juzi on Saturday tuliona ya kwamba kiongozi wetu Riggy G ambaye tunamuita Wamunyoro aliweza kutupatia kiongozi katika Nakuru County ambaye atakuwa akiongoza katika ofisi ya Secretary General, na kwa hivyo tuko hapa ili tuweze kupokea uamuzi huo na tena kuendorse yule ambaye aliweza kupewa nafasi hiyo. Na kwa hivyo sisi kama viongozi, kwa niaba ya wengine wengi ambao hawako hapa, tungependa kuambia Wamunyoro ya kwamba tunashukuru kwa sababu yule ambaye amechagua kuwa kusimamia chama ambacho tunaenda kuzindua mwezi huu wa 5, ambaye sio mwingine ni Simon Ole Nasieku kama katibu mkuu wa Nakuru County. Tumempokea kwa mikono yote miwili. Tunajua Nasieku ni kiongozi, is a gentleman, is a courageous leader, ni mtu ambaye hana ukabila, ni mtu ambaye tumemuona akiweza kuleta watu pamoja, is a mobilizer. Kwa sababu sisi kama Nakuru County tumeamua ya kwamba Nakuru ni Wamunyoro reloaded na tuko nyuma ya Riggy G kabisa. Kwa hivyo tungependa kuambia our new SG of our new party ya kwamba usikuwe na wasiwasi. Bwana Nasieku, kuwa strong, ujue ya kwamba the battalion behind you is strong enough. Na usitetemeshwe na mtu, usitishwe na mtu, kwa sababu tunajua ya kwamba hii town, hii Nakuru iko na mabwenyenye ambao wanatakaga kuwa kila kitu, hawatakagi kuona wakipitwa na jambo. Na tayari tumewaona wameanza kurusha mikuki. Tunawaambia ya kwamba you must accept also to be led by others. Na sisi katika hii county tumekuwa tukiahidiwa ya kwamba sisi ni viongozi wa kesho. Wengine wetu sasa hata tunakaribia kuretire kama hatujakuwa katika uongozi. Na tulianza hata tukiwa vijana wadogo. Lakini kuna wale ambao wamehakikisha ya kwamba wanatuzima usiku na mchana. And now kwa sababu tumepewa kiongozi ambaye anawakilisha sisi, is a good example ya wale viongozi ambao wamekuwa wakitegwa katika county hii. We want to embrace the idea, we want to endorse Simon Ole Nasieku kama katibu mkuu wa chama cha Riggy G hapa Nakuru, na tutafanya kazi kwa pamoja, tutashirikiana kwa njia zote na kuhakikisha ya kwamba tumeleta mabadiliko katika Nakuru County na mabadiliko katika taifa la Kenya kama vile ambavyo Wakenya wote wanakusudia. La mwisho niseme ya kwamba tumeona kuna mambo inaendelea katika nchi, mambo ya extrajudicial killings ambayo inafanyika kwa sababu ya siasa. Siku hizi kutoka nyumbani na kurudi jioni tunasema ni Mungu. Haujui ni kipi kitakutokezea kule mbele. Tumeona viongozi wakiuliwa kiholela holela. Hapa Nakuru tuko na visa vya watu ambao wameuliwa na hatujaona hata haki yao. Tungependa kukemea tendo hili na kusema ya kwamba katika nchi ambayo inakuwa, watu wanastahili kuwa na freedom of life, freedom of speech and freedom of expression. Ni makosa sana tukiwa na serikali ambayo imefika wakati wa kuonyesha as if we are living in a lawless land. We are living in a country ambayo hakuna sheria inayofanya kazi. Wale watu ambao wanafikiria ya kwamba kujimudu katika taifa ni kumaliza maisha ya wengine. Shame on you. Shame on you. You are defeated. Na hiyo spirit tunaikataa kabisa, kwa sababu hatuwezi kubali ya kwamba hatutaongea katika nchi hii kwa sababu watu wanaogopa kuuliwa. Kwa hivyo tunaomba rais ambaye ni William Ruto, wewe ndiye kiongozi wa nchi, wewe ndiye ambaye unaongoza hii serikali. Tunataka kukuona front line ya kukemea mambo ya mauaji ya watu kiholela holela, ili tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na watu wanaishi katika cohesion, na tuweze kufanya siasa na freedom ya kujiendeleza kama jinsi ambavyo katiba yetu inavyoelekeza. Kwa hivyo sisi kama viongozi tunapokea uamuzi wa Riggy G wa kutupatia kiongozi wa chama hapa Nakuru, na wale ambao hawajachaguliwa kama chairman, Youth League, Women League, tunaomba ya kwamba pia mkija muweze kushirikiana pamoja ili muongoze chama cha Wamunyoro hapa Nakuru kwa uhaki na ukweli.
Aspirants wote ambao wanasimama na chama cha Wamunyoro, tafadhali naomba tukue na utulivu, tukue na ushirikiano, tukuje pamoja, we advocate for a good party ambayo itaweza kuonyesha free, fair and credible nominations, na tena itupatie viongozi ambao wataweza kuleta mabadiliko kwa wananchi wa Nakuru. Thank you very much.
My name is Njai Jackson. I'm the president of the Student Governing Council of Nakuru and one of the youth leaders here in Nakuru. I'll be as brief as a cock on a hen. I'll go direct to the point. There are some hiccups that have been happening on leadership and governance in Nakuru County. So, us as the youth, I want to say on IEBC, there must be inclusivity on the youth. Nimeona requirements ambao wameweka hapo hivyo on the youth, there must be 9 years of experience. Hakuna youth ambaye ako 9 years of experience na ilhali hakuna serikali tupatii kazi. Sisi kama ma youth, day in day out tunajinyonga. Jua nini? Hakuna kazi. So it's a new dawn for us. I want a government that will bring inclusivity to the youth, to the mama mboga, to the boda bodas, and this will happen if we have leaders from grassroots. That's why we endorse Ole Nasieku as the SG of Wamunyoro Party here in Nakuru. Ama mnasema aje? Mnasema aje? Si ndio? So on matters of inclusivity must be taken into consideration a lot.
Okay, thank you so much. I'm James Mbugua, Nakuru activist and still a politician vying for MCA Biashara Ward. I'm so happy, by the way. Mi chenye mi nalilianga, it is all about justice, equality, and democracy of our country. One thing what I want just to appreciate, it is this thing called Wamunyoro. There is every inclusivity. Hata kama tunaambiwa sisi ni wa kabila ama tuko na ukabila, what I can see, Mumasai sijai akiwekwa like general secretary wa any chama because they are minority. I'm so happy that Nasieku, mtu ameishi huku akiriria, mtu anajua stori za Nakuru, a public figure, amechaguliwa like general secretary of Wamunyoro. I'm so happy about that. Second thing, mi chenye naweza taka kusema, this country imekuwa tu ya killing, judiciary killing everywhere. But what I can ask, the government which is coming, tafadhalini, let us practice and follow the rules and our katiba yenye tulipewa 2010. Mi mwenyewe mnaniona hivi, mimi nimeharasiwa na polisi, nimefanyiwa nini, nimerushwa kwa skecha, nime everything. But because of just talking, expressing, and according to Article 37 of this constitution, we have the right of demonstration, we have the right of expressing our issues and our grievances. But the moment you are coming to express your grievances, the government, the acting government, what they can do, it is just abducting us, killing us, and arresting us. I'm very feeling very painful because our country, remembering, sisi kama youths, si ndiye tunaoa, si ndiye tunasomesha, but the moment tunaenda kuuliza our issues, all our grievances, we are always abducted. Saizi IEBC, nikienda kusema IEBC iwekwe kwa utaratibu saizi, obvious maybe mtanikosa na mimi nasema ukweli, but saizi IEBC inastahili kuwa intact, ndivyo wenye wa saizi kuna watu, kuna by election zinastahili kufanyiwa saizi. Kuna ile watu saizi wamekufa wanastahili kuchunjwa. No, lakini saizi tukisema IEBC irudishwe, tukisema IEBC irudishwe, nitaonekana nasema kitu mbaya. But according to the constitution of our country, nchi haistahili kukaa bila IEBC. But why? Why doing this?
Nilikuwa nikiendelea nasema I'm so humbled, na ningetaka kuomba the upcoming government to remember PWD. Kwa hiyo serikali imekuwa ama serikali zenye zimekuwa, tumeona walemavu wengi hawajakuwa wakikuwa included in the politics. Mtu kama mimi for example, nataka kwenda pale hivi kuongea, but because of that multitude na kurusharushwa, siwezi pata hiyo opportunity. But I'm so happy and I'm very glad that this government will include everybody. Na nimeona kuna minority, kuna walemavu wako hapa hivi, kuna youth, kuna wamama, and I'm very humbled. Thank you.
My name is Honorable Simon Moi. I'm calling myself Honorable because I've been in this politics and I've been in the ballot even during last year. Mine, I'll be very, very brief and to the point. And what I want to stress in, I'll be talking about the minority community within Nakuru County. First of all, I want to give a congratulation to His Excellency, the former Deputy President, the People's President currently, Honorable Gachagua, for looking it that he will be able to give us a person who is dedicated, a person who has a character that he can be able to lead this country, and especially in the position as an SG in Nakuru County. We are very, very proud for giving Ole Nasieku, as we formerly know him, the chairman of the Okas community in this Nakuru County. You know, Ole Nasieku has been a person who has been having passion with the leadership. He has been helping the people, he has been helping the community here, and we trust that with his integrity, he is the best person to lead this party that is coming in the few days, the Wamunyoro Party. We want to say that we are very happy as the minority for giving opportunity to the minority. You know, where most people say Ole Nasieku is a community from the Narok and the Maasai, but we are very, very grateful that he is a person who will be able to lead this party and will be able to do it with fairness and also with gratitude for the time that we'll be serving the majority people here in the leadership. And especially we are calling upon Ole Nasieku, the chairman, the SG, the current SG who has been nominated. Please, we beg, we as the aspirants, sometimes we go to the ballot for the nomination and you find there's a lot of things that are ongoing in the party. We ask you kindly, be that integrity person, go with fairness. If this person is good on the ground, the people love him, the people are for him, please, or her, please give them the party nomination certificate fairly. And we don't want to be issued certificate in the toilet rooms, in whichever rooms there. We want the fairness. We want to go to the field, in the battlefield, then we battle it competitively, fairness, so that we be able to have a fairness, so that this party, we can be able to create it and be a party that everybody loves it. We say Wamunyoro Party is not party of a one community, is a party of a national outlook. Everybody is invited. And we stand here today saying, Ole Nasieku as the SG, we endorse him with a good power. Thank you very much.
Chamgei, Chamgei once more. My name is Barbara Chepchumba Koech. I am a lawyer and I come from Kuresoi South constituency. I am happy to be here today in this afternoon. And I want to first embrace and accept Ole Nasieku as our Secretary General. As youth, we are in much appreciation, and it pictures the inclusivity in Nakuru County. We appreciate the fact that it is bringing unity and peace to the people of Nakuru County, and we urge the party leaders to ensure that this is a cosmopolitan county, and we want all the tribes to come together as we advocate for our human rights, and also as we advocate for change among us the youth. We advocate for employment, we advocate for equity and everything. So it is a nice day, and I appreciate everybody here. I appreciate everything that has been done by the leaders, and thank you very much. I'll be vying for Women Rep Nakuru County.
From Molo Sub-County.
Representing women. And today I'm very happy and proud of Mr. Simon Ole Nasieku. He's our new SG. We congratulate him and we agree that he's going to do something as our leader. Because last time I'm an aspirant in Molo, and last time we were so frustrated. I hope today they are going to work on the right and they are going to be truthful people. As Wamunyoro says, we are going to follow him and we are going to get justice and fairness during our nominations and our campaigns. Thank you.
So, anasema.
Okay, thank you very much, members of the press. My name is Francis Kafue, the youth president, Nakuru County, on the youth group, National Nakuru Youth Council. And for me here, tumesimama hapa kama watu wa Wamunyoro na tunasema ya kwamba kwa sababu Nakuru ni home na home lazima ibadilike. Sisi ni watu wa Wamunyoro. Depending on the wisdom of His Excellency Rigathi Gachagua, he saw it's very best for us to have Ole Nasieku as the Secretary General of the Wamunyoro Party coming on the 15th of this month. And I'll say this well, very well. We are the people of Nakuru and the leader of the youth, Nakuru County Youth President. I'm saying this, that we endorse Ole Nasieku as the Secretary General of the student of the Nakuru Party, the DCP na ya Rigathi Gachagua. Again, let's say this very well. It's very sad that we have a government in office and things are not going very well. We, the young people, are out here to make sure that we have accountability and better governance for this nation and for this county. And for this county, Nakuru County, the Nakuru Youth Group is going to make sure that from Kuresoi to Naivasha to Molo and Subukia and all the constituencies, that everything is made and led to light in place. So thank you very much, and I appreciate that. Ole Nasieku for SG, Nakuru County.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Mugaka Nyarindo, ndiye mwenyekiti wa Abagusii Nakuru County. Mimi nataka kutoa shukrani sana kwa Wamunyoro kwa kumteua Bwana Simon Ole Nasieku kuwa katibu mkuu wa chama cha Wamunyoro hapa Nakuru County. Ya pili, mimi nataka kutoa shukrani kwa Wamunyoro kwa kuungana na Fred Matiang'i ambaye ni Mkisii kutoka jamii ndogo. Hii ni ishara ya kwamba ameteua Ole Nasieku kutoka jamii ndogo kuongoza Nakuru, na atateua pia Fred Matiang'i kuongoza Kenya hii kutoka jamii ndogo. Hiyo inamaanisha ya kwamba yeye haangalii ukubwa ya watu, anaangalia uongozi. Kwa wananchi wa Nakuru, mimi nataka kuwaambia ya kwamba wale ambao watapinga uteuzi wa Wamunyoro hawatafaulu, kwa sababu Wamunyoro ameisaidinisha Simon Ole Nasieku kuendesha sisi watu ya Nakuru, na tuko nyuma yake. Asanteni sana.